Naitwa Fatma Shabani, ni mzaliwa wa Morogoro ila mkazi wa Nzega mkoa wa Tabora. Na miaka 20. Shule ya msingi nimesoma mikoa miwili. Shule ya msingi nimesoma, nimeanzia Morogoro, nimesoma darasa la kwanza mpaka la nne katika shule ya msingi Uhuru. Alafu nikatoka kutokana na wazazi wangu wakahama Morogoro wakahamia Nzega, ndio nikaja kuendelea darasa la tano, la saba nimemalizia shule ya msingi Ushirika. Form 1 nilivyomaliza darasa la saba nikafanikiwa kufaulu form 1 mpaka form 4 nimesomea Nzega Sekondari. Baada ya hapo, kwa hiyo nilivyomaliza form 4 nikataka kujiunga college au elimu ya chuo cha kati, nikajiunga Dodoma katika chuo kinachoitwa Trust cha maendeleo ya jamii. Nimesoma pale miaka 2 ambapo ndo ngazi ya cheti. Nimemaliza, nimerudi nyumbani. Nimemaliza rasmi 2019 mwezi wa 4.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Nilivyorudi nyumbani kutokana na ajira kuwa ngumu, babangu mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo yeye anaenda anatafuta riziki. Kwa hiyo aliona kwamba Nzega ina fit, akahamia Nzega, ndio tukahamishwa sasa tukaja Nzega. Mamangu si mfanyakazi, ni mama wa nyumbani. Kwa hiyo walivyohamia Nzega ndio masomo yangu nikaanzia nikaendeleza huku. Na kipaji hichi ambacho natunga na kughani mashairi sijaanza ukubwani, ni kipaji ambacho ninachotokea nilivyokuwa nimekigundua rasmi nilivyokuwa sekondari, kwa sababu kipindi cha Kiswahili vile mwalimu anakwambia mtunge mashairi mfanyaje, mimi najichukulia naanza kutunga vile, yani maswali ya mashairi yale nilikuwa najibidisha sana kutunga vile vitabu vya mashairi, mashairi ya cheka cheka hivyo nilikuwa nasoma soma, yani nilikuwa napenda sana mashairi, yani maswali ya mashairi nilikuwa napenda sana kuyajibu kuliko fasihi zingine. Kwa hiyo nikajikuta tu naweza weza, ingawa sikuwa naweza sana, ila nikapotezea, sikuwa najijua kama ndo nimeshakigundua kipaji hivyo, sikuwa nakifuatilia. Nikawa nilipomaliza shule, baada ya nilivyoingia chuo mwaka wa kwanza, kulikuwa na zile sherehe za dini. Sasa sherehe za dini watu wakawa wanasema wanataka watu wa burudani wanaojua kuimba mashairi, kutunga mashairi, utenzi, hivyo maigizo. Sasa mimi ni kwa siku moja walikuwa wanamaliza diploma. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu kutunga utenzi ambao wa kuwasifu hao diploma, afu nijaribu kuughani. Kuughani maana yake ni kuimba. Kwa hiyo nikatunga na nikaenda kuimba kwenye sherehe ya chuo. Basi watu walipenda kutokana na watu walivyoitika vizuri, na watu wengi wakawa wananiambia hichi ni una kipaji, jiendeleze hivyo, endeleza kipaji chako. Na mimi nikajikuta tu napenda sana kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, nimezoea sana. Sasa ikitokea sherehe wananiita na ghani hivyo mpaka nilipomaliza chuo. Nilivyokuja sasa nyumbani, zikawa zikitokea harusi, nikawa nasema kama kwenye sherehe za dini hizi za chuo nilikuwa naweza nikayatunga kuhusu kitu fulani na nikawa nawaimbia, kwa nini nisiwe nawaimbia na kwenye harusi? Sasa kuna harusi ya ndugu yangu ya kwanza ya kakaangu, nikawa nimetunga nikawaimbia. Yaani pale eneo ambao watu wote waliohudhuria pale walionyesha kwamba wamependa vile nilivyofanya, vile nimeghani. Kwa hiyo wakaniambia hichi ni kipaji. Mimi mamangu alinishauri akaniambia hichi ni kipaji, jiendeleze hivyo. Sasa nikawa nina desturi ya kuwa, maana nilikuwa zamani ilikuwa ni kitu ambacho ikitokea tukio ndo nafanya hivyo, lakini sasa ikawa ni kila siku nikiamka asubuhi lazima nitunge hata beti mbili. Yani natunga kutokana na kitu ambacho najisikia leo, nimejisikia kutunga kuhusu labda maradhi, kuhusu matatizo, changamoto nitakachoona, au kitu kikinikera naamua kutunga. Kwa hiyo hivyo, yani ndio imekuwa fani mpaka leo, japo si mwalimu sana au sio fundi sana, bado najifunza, lakini ndo kitu ambacho kipo mpaka sasa. Na nakumbuka shairi la kwanza sasa kwa huku Nzega, ukiacha la za harusi, shairi la kwanza ambalo limenifanya linanipa hamasa mpaka leo kuendelea kutunga, niliambiwa kuna Kuna mtu mmoja alipenda shairi langu siku ya harusi ya kakaangu, akaniambia kwa nini usimtungie mheshimiwa mbunge, anakuja Nzega usimtungie. Alikuwa anajuana na watu wa CCM. Kwa hiyo kaka mimi alivyoniambia vile, nikamwambia mimi si mtunzi, ni vile nimejaribu. Akaniambia basi jaribu hivyo hivyo kutunga, kwa sababu siku ya harusi nilitunga utenzi, ikanibidi nikasema sawa nitajaribu. Nikajifunza kabla hajaja mbunge, nikawa najifunza kutunga. Sasa nijaribu kutunga mashairi, maana nilikuwa natunga utenzi, nikawa natunga natunga. Basi siku hiyo niliandaa shairi tu, nilijikuta nimeandaa shairi la beti 25 kwa ajili ya mbunge, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo najua amevifanya. Waliniambia tu kwamba tunga la kumsifu mbunge. Kwa hiyo mimi nikafikiria, nikajua kwamba mheshimiwa mbunge amefanya vitu vingi katika miaka yake hii. Kwa hiyo nikaona bora nimtungie kutokana na sifa zake, na msifu vitu ambavyo amevifanya. Baada hapo
Kabla tujaendelea,
tofauti ya utenzi na shairi ni mizani. Shairi mpaka kukamilika shairi beti moja inakuwa na mizani 16, lakini utenzi inakuwa na mizani 7, 8 mpaka 9. Yaani kile kiubeti kimoja kinakuwa na kile kimshororo, tunaita mshororo kwa sababu kale kamstari ka kwanza tunaita mshororo. Kwa hiyo mshororo wa kwanza mpaka kukamilika kwa shairi lazima uwe na mizani 16. Kwa hiyo ndio unaitwa shairi. Lakini utenzi ukiwa na mizani 8, ukiwa na mizani 9, hilo linaitwa shairi na nili utenzi. Vitu kama hivyo.
Kwa utenzi ni kale kako single tu, kanaweza kuwa kana mistari minane kanaishia pale, ila shairi inaweza kuwa lina hizo tenzi sasa hata 10 zenye mistari sita sita.
Kako. Naam. Ehe.
Okay.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo hilo shairi nilivyolitunga la kumsifu mheshimiwa, na yule mtu akaniconnect akaniambia uje uliimbe, akanipanga hadi kwenye ratiba. Akaniambia mheshimiwa mbunge anakuja, alikuwa nakumbuka alikuwa na kikao mwaka 2019 mwishoni, alikuwa na kikao sasa ambacho kikao kama yani cha chama, alikuwa anatoa shukrani. Shukrani, alikuwa anawashukuru wanachama kwa kumsapoti kuelekea 2020. Sasa siku hiyo mimi nika nimejipanga, wakachapa, nimejiandaa, nikaja kutaka kufaje kughani, lakini bahati mbaya sikupata nini? Sikupata bahati ya kufanyaje ya kuliwasilisha hilo shairi kutokana na muda. Basi mimi nikalitunza ile shairi. Nilivyolitunza nikawa yani kitu ambacho kilinikatisha tamaa sana, nikasema kwamba kumbe hizi fani ni zile, yani sijui zina mtu anadharau, kwa sababu kama niliandikwa na kwenye ratiba alafu sikupata nanili nikawa nimepotezea. Lakini nikawa tu natunga mashairi ya mada zingine zingine, yani situngii mtu, yani natunga tu ninavyojisikia, siku nikiamka najisikia, yani hivyo nikawa ndo desturi. Sasa mwaka jana 2020 mheshimiwa mbunge alikuwa na sherehe pia. Kwa hiyo nikaitwa tena na yule yule mtu akaniambia, trip ile tena lile shairi lako ni zuri, lilete uje ulifanyaje, uliwasilishe. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku hiyo nilivyokuja niliwasilisha, ingawa mwenyewe mbunge hakuwepo, lakini hiyo shughuli ilikuwa inamuhusu. Alikuwepo DC, alikuwepo nani. Kwa hiyo basi ni vile niliwasilisha. Mimi sikujali kwamba yeye mbunge alikuwepo au hakuwepo, lakini nilijali tu kwamba watu waliitikia vizuri, walipenda shairi langu na watu walionyesha kwamba ni vile wamefurahia hicho kitu. Kwa hiyo ndo mara yangu ya kwanza kuanza kujulikana, kuanza kuperform kwenye mashughuli makubwa makubwa kama ya vyama sasa, maharusi, watu walikuwa wameniona wananiomba na watungia mashairi ya harusi. Mtu akihitaji labda shairi la siku yake ya kuzaliwa namtungia, ni vile basi ndo mpaka leo. Nadhani swali
Inakulipa chochote?
ya, kwa upande, kwa namna moja ama nyingine ushairi unalipa, lakini si kusema kwamba ndo unapata ile kipato kikubwa, hapana. Ila ni unapata tu zile pesa ndogo ndogo ambazo za kufanya wewe upate hamasa, lakini sio kivile, labda mpaka uwe umefahamika, watu wao wanakukodisha, ndio unapata pesa sasa kutokana na umekodishwa, unalipwa ya kukodishwa. Lakini kwa watu ambao bado hawajajulikana, haumlipi kivile, unapata tu pesa za maji.
Mfano, unakumbuka labda tukio gani ambalo unasema tukio hili kiukweli litabaki kwa historia na lilinifanya nipate nguvu na hamasa kuendelea? Lilikulipa kiasi gani? Lilikuwa ni tukio gani?
Tukio la kwanza ndio hilo nilokuambia, yani siku ya kwanza naenda kuperform mbele ya umati watu zaidi ya 200 na perform hilo shairi ambalo nilimwandalia maalum kwa ajili ya mheshimiwa mbunge, lakini sasa yeye hakuwepo, lakini walikuwepo watu ambao wanamwakilisha. Basi niliperform, nilipata takriban 50,000. Yani ndio ilinipa hamasa mpaka sasa hivi ndio naendelea kutunga na watu wakinihitaji naendelea kwenda, kwa sababu yani hivyo ilinipa hamasa kubwa sana. Matukio nafanya mengi mengi, ikiwemo nimeshiriki kwenye kampeni za mheshimiwa mbunge na madiwani, nimefanya mashairi sana kwenye kampeni zao zote. Na tukio la mwisho lilikuwa la mheshimiwa mbunge, alikuwa anafanya ni kama mkutano, anatoa mipango mikakati yake aliyoiweka katika mwaka 2000, yani mwaka wake wa uongozi, na ni jinsi gani atatekeleza zile ahadi za wananchi. Kwa hiyo hilo tukio siku hiyo nilivyoenda kughani, alhamdulillah watu waliitikia na watu wakawa wamependezwa na hilo jambo. Ndio tukio ambalo sitolisahau.
Familia inakusupport vipi?
Familia yangu inanisupport kwa asilimia kubwa, japo kuna changamoto. Mimi baba yangu hapendi yani mambo ya kuwa mtoto wa kike anaenda mbele za hadhara aanza kuimba sijui kufanyaje, hapendi na hapendi hata kuzisikia hizi habari, lakini ni vile tu ndo nalazimisha kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda, nalazimisha. Lakini upande wa mama yangu ni ananisupport sana, anapenda, lakini baba yangu ndo mkali sasa, hapendi hivyo vitu. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi kidogo anaanza kuwa muelewa, kwa sababu anajua kabisa na inanisaidia. Ni vile najuana na watu, pia napata pesa. Kwa hiyo anakuwa ukali unapungua, lakini si kivile. Changamoto, nikianza na upande wa changamoto, changamoto zipo kwa sababu watu wengi, yani watu, jamii ya sasa hivi haiamini kwamba ushairi, wanachukulia yani hawa watu wa mashairi ni watu waliopita zamani. Zamani ndio watu walikuwa wanaimba mashairi, wanafanyaje, lakini yani wanaona ni kama uzamani. Hawachukulii kama ni njia sahihi ambayo hata sasa hivi tunaweza tukatumia ya kufikisha ujumbe. Wameathirika sana na hii miziki na nini, yani hawapati ule muda wa kufanyaje, wakawa wanasikiza mashairi. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, yani wanamchukulia mtu sijui, yani sijui wanakuchukulia vipi. Wanakuona, yani kipindi naanza mimi kutunga nilikuwa mtu akinikuta natunga na kuona kama vile unapoteza muda. Anakwambia yani wewe huu muda si bora hata ungefanya nini kuliko kuwa unatunga hivyo. Hawajui kama ni kitu ambacho kipaji ni kipaji, alafu kingine ni kitu ambacho kama wewe huoni umuhimu lakini mwenzako anafanyaje, anaona umuhimu. Lakini kwa upande mwingine, kwa sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, familia na nini, jamii kiujumla inachukulia vizuri, inaipokea, na watu, nashukuru Mungu, watu wengi wananihitaji, ni vile wananihitaji watu wanakuita waje kwenye harusi yao. Yaani wanajua sasa hivi umuhimu wa mashairi, baadhi ya watu, si wote. RK Simulizi, msiache kutazama kipindi cha simulizi cha kufunza yalo mema.